Mambo vipi? Karibu tumwongelee mwamba huyu ambaye alipata umaarufu na mafanikio makubwa duniani kupitia filamu yake ya kwanza maarufu na ya kuvutia, Ong Bak. Tony Jaa ambaye alionekana asingeweza kushindwa kufika mbali, alijiondoa ghafla kwenye umaarufu wakati yuko kwenye kilele cha mafanikio katika uigizaji wake. Swali linakuja, ni kwa nini alifanya hivyo? Nini kingeweza kumfanya mwigizaji huyu awaache watazamaji waliokuwa wakitamani filamu zaidi kutoka kwake? Hii ni stori yake. Tatchakorn Rum maarufu kama Tony Jaa alizaliwa Februari 5 mwaka 1976. Hii ilikuwa katika jimbo la kaskazini mashariki la Surin huko Thailand. Wazazi wake Rin Saipach na Thongdei Rum walikuwa wakulima wa mpunga ambao walifanya kazi kwa bidii kwenye mashamba ikiwa ni pamoja na kufuga na kuchunga tembo. Maisha yao yalikuwa ni tulivu na mienendo ya kila siku ilikuwa ni thabiti. Lakini Tony akiwa kijana mdogo, hata katika umri mchanga sana, aliota ndoto ya kitu kikubwa zaidi. Alivutiwa na mashujaa aliyokuwa anawaona kwenye skrini katika sherehe za hekaluni. Mashujaa hao ni Bruce Lee, Jackie Chan na Jet Li, watu ambao ni maicon wa sanaa za mapigano ambao walionekana kusonga kwa neema na nguvu za kibinadamu zisizo za kawaida. Filamu zao zilipanda mbegu kubwa ndani ya moyo wa Tony. Tony alikuwa anasimama katikati ya mashamba ya mpunga akiiga moves zao, akipiga mateke na ngumi angani, akiwa na azima ya kuiga ujuzi wao. Hakutaka tu kupigana, alitaka kusonga kama wao, kuwa kama wao. Kwa Tony, mashujaa hawa hawakuwa tu waigizaji wanaofanya sarakasi na mapigano. Kwake walikuwa mfano wa nguvu, ujasiri na uzuri katika mwenendo na mapigano pia. Lakini safari ya Tony haikuhusu tu kujifunza moves za hawa watu, ilikuwa kuhusu kusukuma mwili wake, kuvuka mipaka yake, akifuatilia ukamilifu bila ya kuchoka. Na safari hiyo ilianza kwenye hekalu la kijijini kwao. Akiwa na umri wa miaka 10, Tony alianza mafunzo ya Muay Thai, sanaa ya mapigano ambayo ingekuwa msingi wa taaluma yake. Katika mazingira ya kawaida ya hekalu, Tony alianza kuimarisha nidhamu ambayo baadaye ingemfanya kuwa maarufu duniani. Mafunzo yake yalikuwa ni magumu na yalikuwa hayavutii hata kidogo. Picha linaanza, hakukuwa na kumbi za mazoezi za kifahari wala wakufunzi wataalam. Alikuwepo Tony, dhamira yake ya ujana na mwongozo wa mabingwa wa eneo hilo. Alipokuwa akikua, ujuzi wake ulizidi kuwa bora zaidi. Alishiriki kwenye mapambano madogo ya ndani, akijitengenezea jina kwenye mchezo ulio mkali na usio na huruma. Lakini kwa Tony hiyo haikutosha. Hakutaka kuwa mpiganaji wa kawaida tu wa Muay Thai. Alitaka kuwa zaidi ya mpiganaji. Alitaka kuwa mtu ambaye angeweza kuunganisha sanaa za mapigano na ulimwengu wa sinema, yaani kama walivyofanya mashujaa wake, yaani Bruce Lee, Jackie Chan na Jet Li. Hatima yake ilibadilika pale Panna Rittikrai, mtaalamu wa stunts na director wa filamu, alipomuona na kumgundua. Panna aliona kitu maalum kwa mpiganaji huyu kijana, cheche ambayo hakuweza kuipuuza. Rittikrai alimkaribisha Tony kujiunga na timu yake ya stunti. Tony alikubali kwa hamu. Aliona hii itakuwa ni daraja kuelekea kwenye ndoto zake. Kwa miaka 14 iliyofuata, Tony alifanya kazi kama mtu wa stanti. Alijitoza kwenye mandhari hatarishi bila ya kutambulika sana. Alikuwa stanti dabu kwa waigizaji wengine, akifanya stanti za hatari ambazo zingine hawakuweza wala kuthubutu kuzifanya. Kuna wakati alifanya stanti kwa niaba ya Sammo Hung katika tangazo ambapo alilazimika kuruka na kupanda mgongoni mwa tembo akishikilia meno yake ya pembe akiwa angani. Kufanya stanti ilikuwa ni kazi ngumu na mara nyingi yenye maumivu sana, lakini Tony alivumilia akijua kwamba kila stanti ilikuwa inamkaribisha zaidi kwenye lengo lake. Kuwa mwanastanti kulikuwa ni kugumu sana. Mwili wa Tony ulisukumwa kila wakati hadi kuvuka mipaka, lakini hakulalamika. Miaka aliyotumia gizani akifanya stanti kwa utukufu wa watu wengine ilikuwa ni mtihani wa uvumilivu na subira yake. Hakuwa katika mwangaza, lakini alikuwa akijifunza, akiboresha Ujuzi wake na kusubiri wakati ambao angelazimika kusimama nyuma ya umaarufu wa mtu mwingine kupita. Pia alicheza kama stunt double wa Robin Shou na James Remar kwenye filamu ya Mortal Kombat Annihilation ya mwaka 1997. Hatimaye ulifika mwaka 2003 na filamu ya Ong Bak Muay Thai Warrior ikatoka. Filamu hiyo haikuwa tu filamu nyingine ya mapigano, ilikuwa ni nafasi ya Tony kung'ara, nafasi ya kuonesha ulimwengu kile alichoweza kufanya, na hakuwakatisha tamaa. Katika Ong Bak, Tony alifanya kila stunti mwenyewe bila msaada wa kamba wala effects za kompyuta. Kutoka hapo alibadilisha jina lake asili na kutumia jina la Kiingereza la Tony Jaa. Filamu hii ilikuwa maonyesho ya ujuzi wa mwili wa asili na watazamaji walishangazwa na mbinu zake za stanti na mtindo wake wa mapigano wa kiufundi. Lakini filamu hiyo ilikuwa na hatari nyingi ndani yake. Tony alipata majeraha kadhaa wakati wa utengenezaji wa filamu hii. Moja ya sini hatari zaidi ilihusisha Tony kupigana wakati suruali yake ilikuwa inawaka moto. Tony alifanya filamu hii akijua kabisa kuwa alikuwa hatarini, lakini pia alijua hii ilikuwa nafasi yake na hakuwa na nia ya kuruhusu kumpita. Mafanikio ya Ong Bak yalimuinua Tony hadi kwenye umaarufu wa kimataifa. Filamu yake ya pili kubwa iitwayo Tom Yum Goong, ambayo kwa Marekani inajulikana kama The Protector, ilithibitisha sifa yake kama moja ya wasanii wakubwa wa sanaa za mapigano kwa kizazi chake. Filamu hiyo ilionyesha mtindo wa kipekee wa Muay Thai ambao unaiga mienendo ya tembo, ikitoa heshima kwa urithi wa kitamaduni wa Thailand. Nyota ya Tony ilipanda haraka pamoja na umaarufu, akawa mtu mwenye msukumo. Hakuwa tena mtu wa stanti tu, alikuwa uso wa kizazi cha sinema za mapigano, na mzigo wa matarajio makubwa kutoka kwa watu ulianza kumuathiri. Wakati umaarufu wake unaongezeka, maisha ya Tony nyuma ya pazia hayakuwa ya kupendeza sana. Uhusiano wake na mlezi wake Panna Rittikrai ulianza kupata mfarakano kwa sababu ya tofauti za kiubunifu. Baadaye ulisababisha kufutwa kwa moja ya filamu zilizopangwa Tony kufanya iliyoitwa Sword. Kulikuwa na minong'ono ya mvutano, lakini Tony na Panna hawakutoa maoni hadharani kuhusu mgogoro wao. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu kwa Tony ambaye alikuwa akijaribu kuhimili shinikizo la umaarufu huku akipambana na changamoto binafsi na za kikazi. Hata shujaa wake Jackie Chan alitambua kipaji cha Tony na alijaribu kumshirikisha katika Rush Hour ya tatu. "Ninaona nyota wengi wa mapigano duniani, yeye ni mmoja wao mwenye uwezo mkubwa sana," alisema Jackie Chan. Hata hivyo, ratiba ya Tony iliyojaa kazi za Ong Bak ya pili na Ong Bak ya tatu ilimzuia kuchukua nafasi katika filamu hiyo ya Rush Hour ya tatu. Pamoja na fursa ya kufanya kazi na shujaa wake, Tony bado alikuwa amejikita kwenye miradi yake binafsi. Hata hivyo, mahitaji yalikuwa yanaongezeka sana. Kufikia mwaka 2010, Tony alikuwa amefikia hatua ya kuporomoka. Baada ya miaka mingi ya kusukuma mwili na roho yake hadi kuvuka mipaka, hatimaye Tony akajiondoa kwenye mwanga wa umaarufu. Baada ya hapo, Tony akawa mtawa wa Kibudha akitafuta amani na uwazi katika maisha rahisi ndani ya hekalu. Kwa muda mfupi aliacha nyuma vurugu za tasnia ya filamu, akibadilisha stanti na umaarufu kwa ajili ya kutafakari na kuwa peke yake. Lakini hata amani ya huko haikuweza kudumu milele. Baada ya kipindi cha kujitafakari, Tony alirudi kwenye screen. Alirejea tena kwenye ulimwengu ambao ulimfanya awe na pia ulimchosha. Aliporudi, Tony alipata utulivu fulani katika maisha yake binafsi. Mwaka 2012 alimuoa mpenzi wake wa muda mrefu na pamoja walikaribisha mabinti wawili. Kwa muda ilionekana kama Tony alikuwa amepata uwiano, yaani amepata usawa na kutulia, mahali ambapo angeweza kuwa nyota wa kimataifa na pia mume na baba wa kujitoa. Lakini msukumo wa umaarufu haukuondoka kabisa. Mgawanyo kati ya hamu ya maisha yake tulivu na matarajio yaliyowekwa juu yake ulikuwa wa kudumu. Kweli alitumia muda wake binafsi katika hekalu, mbali na kila kitu. Aliporudi kulikuwa na matumaini angeendelea pale alipoishia. Kutoka hapo alishiriki kutengeneza mwendelezo wa filamu ya Tom Yum Goong, lakini cheche ilikuwa imepungua. Kwa Kwa bahati nzuri Hollywood ikamuita. Jaa alisainiwa na Universal Studio kwa ajili ya nafasi katika filamu ya Fast and Furious akiwa pamoja na Vin Diesel, bila kusahau Triple X Return of Xander Cage akipigana bega kwa bega na Donnie Yen.
When I walk, I just like a chicken. Bark, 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 bark. Dance like Michael Jackson and fight.
Lakini kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Hatukuona tena mwanga wa Tony Jaa wa zamani, kwani nafasi alizocheza zilionekana kama vivuli vya kile alichoweza kukifanya hapo kabla. Na bado uvumi uliendelea kusambaa. Watu walisema kuwa kwake mtawa kulimfanya abadilike. Walimlaumu kwa Kiingereza chake, wakisema hakuweza kuingia kabisa Hollywood kwa sababu ya kizuizi cha lugha. Ingawa baadaye kuna interviews alionekana akiongea Kiingereza vizuri. Wengine walisema kushuka kwa Tony kulitokana na yeye kutengana na mlezi wake Bwana Panna Rittikrai, hivyo kukasababisha atoke nje ya mchezo. Lakini wataalamu wanasema jambo la kuwa mtawa ni jambo la kawaida kwa utamaduni wa Kitai. Kutumia muda mfupi katika hekalu ni jambo la jadi, sio tukio la kubadilisha maisha ya mtu na kumtoa kwenye njia kabisa. Lakini unachotakiwa kujua katika stori hii ni kile ambacho hakuna aliyekizungumzia kuhusu jukumu la kampuni ya filamu ya Sahamongkol Film. Kampuni hii ilikuwa na mkataba ambao ulimfunga sana Jaa. Walidhibiti kila kitu. Hii ni kuanzia ratiba yake, maonesho yake na hata kiasi cha pesa alichokuwa akipata. Unapomwona akitangaza kufanya Ong Bak badala ya filamu mpya, hiyo ilikuwa sio chaguo la Jaa, lilikuwa ni chaguo la studio yake. Walihakikisha pia familia yake inatunzwa, jambo ambalo katika utamaduni wa Kitai si jambo dogo, kwani katika utamaduni wao ikiwa familia yako haijatunzwa unaweza kuingia kwenye shida kubwa. Mwaka 2013 Tony alivunja mkataba na kampuni hii bila ya malumbano. Kampuni hii ilijaribu kumzuia kuchukua nafasi yake katika filamu ya Fast and Furious 7 na hata kuna kipindi kudai fidia ya dola za Kimarekani milioni 50. Studio hii ilikuwa inamzuia asiondoke. Na baada ya hayo yote, Tony hajafanya filamu ya Kitai tangu wakati huo. Tony Jaa alifanya filamu yake ya kwanza ya Hong Kong iitwayo SPL2 ambayo inajulikana pia kama Killzone. Filamu hii imekuwa moja ya filamu zake bora zaidi hadi sasa. Baada ya hapo pia alicheza filamu za Skin Trade, Never Back Down, Triple Threat na ile spin-off ya IP Man ya mwaka 2019, Master Z IP Man Legacy. Mwaka 2020 Tony aliendelea kuonesha umahiri wake kwenye filamu za mapigano. Hii ni baada ya kuonekana kwenye filamu ya science fiction iitwayo Jiu-Jitsu na ile filamu iliyotokana na video game iitwayo Monster Hunter akiwa na Milla Jovovich. Miaka karibuni pia ameonekana kwenye filamu maarufu ya Expendables 4. Naam, ingawa Tony Jaa alipitia kipindi kigumu katika taaluma yake na filamu za mwisho za Ong Bak, alirudi tena kwenye filamu za mapigano kwa kishindo sana. Amepata hadhi ya filamu za mapigano nje ya Thailand ambayo mamilioni walikuwa wakisubiri baada ya Ong Bak ya kwanza. Amekuwa katika filamu nyingi bora za sanaa ya mapigano, mara nyingi akiwa na nyota wakubwa au wanaochipukia.